Umenye ni roho ya hii. Okay, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie makofi mazuri sababu ni Mungu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Rev Simon Njoroge na nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana. Ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Haleluya. Hii jioni ya leo kuna kitu nataka tuongee sababu ya Mungu. Ndio hii mambo ikikukuta tena usiwe na hofu. Haleluya. Kuna mambo nataka tuongee ndio one day katika hili shina ama mahali inaweza kuwa in future kwa kazi ya Mungu, sababu dunia si ni kubwa. Dunia ni kubwa na watumishi lazima tuwe na wengi wa kutumwa hapa na pale. Bwana asifiwe. Kuna mambo ningetaka ujue leo, ndio sasa unapoyajua ujue kunaendaga namna gani, nini kinaendeleaga katika hiyo mambo ambao wakati mwingine inasumbuaga watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati hii kanisa inajaga kabisa, si inajaga? Eh? Si kuna watu wengi wanakujaga na wanasema nitakuwa na shiriki hapa. Haleluya. Na si wanasemaga na moto mwingi na nguvu nyingi sana. Nataka nikueleze katika safari ya wokovu. Bwana asifiwe. Na katika safari hii ambayo tunaingiaga through kuokoka. Tunaokoka, tunakuwa na Mungu ndani yetu, Yesu Kristo through wokovu, na tunakuwa na the Holy Spirit. Nataka nimueleze ile mambo nafaa kujihadhari ukiwa dunia, ile mambo nafaa ku watch out. Bwana asifiwe. Ndio sasa usiondoke duniani bila kuwa na kanisa siku moja. Angalia. Maji, kuna watu wanakufa, wanapokufa ama wanapojipata kwa mashida, wanapoulizwa kanisa ni gani, wana guess kanisa zao. Ni sababu ameienda kule, ameienda kule, ameienda kule. Mimi Emmanuel naombaga walio wa Mungu wanapokuja wanatuli.
Natulia.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu mtu hawezi kuwa wa kuenda kuenda kuenda. Bwana asifiwe. Lakini jawabu iko hapa, hiyo mambo yote ndio isikusumbuage na mambo kama ukikutana nayo isikusumbuage mafikira. Hii kanisa tunapitiaga mambo mengi, haleluya. Lakini wenyeji wanabakigi tu. Wenyeji wanafanya nini?
Wanabaki.
Wenyeji wanabakigi tu. Kuna wageni huwa wanakuja sababu ya ugeni. Tunawashika ugeni, wako na mashida hapa na pale, wanahitaji muujiza, na ni vizuri watu watake muujiza. Wanahitaji ile kitu wanaona ndio wanafaa katika ulimwengu wa Mungu. Lakini all of a sudden unakuta hata kama amejijaza namna gani ni wahili shina, ametoa ushuhuda, amekula nadhiri mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba atakuwa anashiriki hapa. Finally tunapozidi kuendelea, unashida kwa mtu fulani na ndio alikuwa na nguvu akianzia, alienda wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Alienda wapi? Kuliendelea nini? Haleluya.
Amen.
Ni kuliendelea nini? Ndio nataka hiyo majibu tujibiwe leo. Ndio sababu ukiwa na huko nje, mtu unapomuuliza kwa nini hukujagi church, kuna wengine utajaribu kuleta kanisani na kuwarudisha, but finally wengine unakuta bado haitawezekana. Haleluya. Ni kwa sababu kuna sababu ya Mungu watu wengine kuachana na wengine. Bwana asifiwe. Na wema wa Mungu unazidi kuoneka. Sipigie Mungu makofi sababu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri na mema sababu ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu kimbilio, ni Mungu tegemeo na anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ya Marko 4. Marko 4. Haleluya. Marko 4:35. Marko 4:35 inasema hivi. All of you go there. Marko 4:35 inasema hivi. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Haleluya.
Amen.
Listen here. Yesu mwenyewe akasema, na merikabu ya Yesu akaamua wanafunzi wake na wapande
Merikabu.
merikabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakipanda merikabu waelekee pande ingine ya ziwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waelekee pande ingine ya ziwa. Na Yesu hakuamuru watu wote wapande merikabu, aliamuru wanafunzi.
Wake.
Listen here. Hakuamuru watu wote, aliamuru wanafunzi wake. Maana inasema alipoamuru wanafunzi wake na watu wengine, listen here, merikabu zingine na tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa hivyo alikuwa anawaandaa.
Wavuke mpaka ng'ambo fulani. Ndio ule mtu alikuwa anajikatakata katika makaburi kule. Ukisoma Marko 5:1 kuendelea, inasema venye, ama Marko hiyo 5 kuendelea, inasema venye alikuwa anaenda kukuta mtu aliishi makaburini, alikuwa anajikatakata na alikuwa na mashida ambao ni mengi.
Makaburini.
Haleluya. Maandiko inasema vizuri ya kwamba akawaambia wanafunzi, pateni merikabu. Kwa hivyo aliambia nani wapande merikabu yake? Aliambia watu wote ama wanafunzi wake.
Wanafunzi wake.
Si mnanielewa vizuri? Aliambia wanafunzi wake akijua bado kuna umati
Wazingira.
umewazingira. Kwa hivyo kanisani kama hili ama ingine ambao litasikizwa jioni ya leo, ama wakati mtu atafikiwa na hii mahubiri, kuna watu ambao tunakuwa nao kanisani na hawana gari lingine, ni Mungu aliwaleta akawapandisha merikabu akawaita na njia zake za ulimwenguni wa roho. Lakini kuna wengine tunakuwaga nao kanisani ambao walifurahi na kigoso wakatufuata. Haleluya.
Amen.
Mtu alifuatana na muujiza akafanyiwa mmoja akadhani, unajua hii miujiza wewe, hii maombi tunaombaga ya miujiza, kuna mtu anadhani ati akija hii Thursday inakuja apate muujiza, ati sasa afuatizanishe Thursday zote, kila Thursday anakuja anapata muujiza. Maandiko inasema hakuambia watu wote, aliambia wanafunzi na akawaambia wawache umati.
Wake.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo umati ni kitu ambao huwa kinaachwa nyuma, raia ya kawaida. Haleluya. Ni mtu ameokoka, ni mtu ana uwezo wa kusema Yesu ni Bwana kanisa kama hili, lakini mashida ikija umuoni
Amen. Tena.
Ni mtu anakujaga sababu ako na 5,000 kwa mfuko. Mwingine kuna muujiza ameupata na njia fulani. Sasa anapokuja kanisa hajakuja sababu ya Yesu ama afike mbinguni. Amejitokeza ni sababu kuna safari watu wanaendaga. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ujuage katika ulimwengu wa Mungu kuna different ya wanafunzi na kuna different ya umati mwingine na huko nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna difference ya Wanaisraeli na Wamisri. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu Mungu ambaye ako na roho wa Mungu hawezi kuja hapa aseme nitakuwa na shiriki hapa alafu ile atoke bila sababu ya kutosha. Huyu si anatukana Mungu. Kitabu ya Korintho wa kwanza 12 inasema hivyo. Ati mwenye ako ndani ya roho hawezi laani Mungu. Hawezi laani Yesu. Yesu huwaga analaaniwa na mudo. Nitakuwa nashiriki hapa, hii kanisa nimeipenda, Yesu ni Bwana, nitafanya kazi ya Mungu kwa bidii. Sasa maandiko inasema Yesu akawaambia wacheni umati. Kwa hivyo ndani ya kanisa ukuwa mshirika wa hapa, lazima uelewe watu wote wanakuja hapa katika hii jina. Kuna watu watakuja Yesu na waadhibitiwe na wazidi kuwa washirika wetu muda wote mpaka wakati mwingine Mungu aseme mengine watumwe hoya ama hoya. Lakini kuna wengine pia utakuta mtu anasema atakuwa nashiriki hapa, nimefurahi na nyinyi, lakini kumbe ni umati. Na wakienda wanakuwa na story mingi, sioni Mungu huko, nimevumilia ya kutosha. Evangelist, na mtu amevumilia tu miezi 2. Tu miezi. Mmekuja hapa kuogoza kigoso, angalia. Anadhani kigoso kuna bali kitampeleka. Kinapofika mwisho Mungu anamwambia sitaki kigoso tena, nataka ibada aina nyingine. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema hivi, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa
Maji.
Wanjiru, I want to ask you a question because wewe umeletwa na Mungu siku ya leo. Hii kanisa umeishuhudia kukiwa na mawimbi? Hii kanisa kutoka ukuje umekutana na mawimbi kwa kanisa? Inakujaga, yani na inatikiza. Haleluya. Wakati mwingine we, yeni inatikizaga hivi. Unasikia mtu mkienda nyumbani anakuambia hii saa nyingine sioni nikikuja. Sababu ya nini? Kuna watu wameninena sana kwa hiyo kanisa. Kuna watu wameniongea sana. Kuna mambo napitia. Hii mambo inabidi nikae kwa nyumba kidogo niombe. Ujue mtu already huyo ni raia. Hiyo ni raia. Na wengine hata ujaribu kuwaongelesha namna gani, huaga wanatoka. Wanatukuta hapa wanafikiria wewe suti kama hii niko nayo, angalia ati nilipata tu na jioni moja. Anakuja tu anaona Reverend Njoroge hapa, anaona pengine kiatu, anaona shati, anaona maisha we maisha. Anaona ni kama mambo ilijibadilisha jana na leo.
Kuna safari kukatokea.
Safari.
Kwa hivyo katika shina kama hili, angalia, kuna wakati Mungu mwenyewe hata kama ako ndani na anaogeaga na anashukaga, kuna wakati anaamuaga kujua walio pande yake. Na akiamua hata hapo pastor hakuagi kama mimi. Sikuagi. Si ameamua na watu ni wake na shina lake lazima liwe safi. Ndio sasa kujulikane ule anajifanyaga ama ako ndani ya roho ni kweli anaenda mbinguni.
Mbinguni.
Kukatokea dhoruba kuu ya upepo na mawimbi, na akaanza kupiga chombo. Na uelewe wakati inapiga chombo ya Yesu mwenyewe hapa bado inasema hivi. Inasema hivi, okay. Wakawacha mkutano, wakamchukua vile vile walivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwepo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Uoi, we everybody listen here. Kanisa kama hii ambayo imesimamishwa katika muziki wa ukweli na roho. Haleluya.
Amen.
Inafikaka muda Mungu mtu anakuja anaulizwa, dada, uko na uhakika hiyo kanisa utadumu? Ulifanywa muujiza sikatai, uliponywa sikatai, uko na uhakika utadumu? Na mnataka ushirika, mnasema nitadumu huku, hakuna kitu kitanitoa, mambo hiyo yote. Kuna wakati nafikaga kuna kuja mambo, na sio mambo ya kisetani venye unafikiria. Ni mambo ambayo inakujaga, ni sababu hii mawimbi ilikuwa ilipokuta merikabu zile. Si Yesu alikuwa? Si alikuwa na uwezo wote? Kwa nini hakusimamisha mara moja hiyo mawimbi? Kwa nini hakuamuru? Wewe watu wangu, wachana naye. Hii mawimbi, wewe mawimbi, wewe upepo, endeni. Kwa nini hakuamuru mara moja mawimbi iondoke na maupepo? Na alikuwa na uwezo. Alitaka kujua wenye wako pande yake kabisa.
Kabisa.
Na alitaka kuona wanafunzi wake wamemuona akitenda miujiza kona mbalimbali. Sasa hapa shida ikija, mawimbi, maupepo na hii mambo yote katika ziwa na safarini, sababu hii mambo haikujagi immediately ukiingia kwa kanisa, ni mambo ambayo unaendaga kwa hatua fulani. Haleluya.
Amen.
Unaanza kufanyishwa mitihani ya roho yako iko namna gani?
Nalani.
Hii mitihani mtu akifail humuonagi kanisa tena tena, wenyewe nyumba jua hivyo. Simsalimie mwambie jua hivyo. Ukifail, angalia hii mawimbi ikija ushindwe na la kufanya, ukose kuwa mwaminifu na kuita Mungu wako kabisa, unasitaka kusema nini? Unajua watu wanazaa kelele. Unaona kama hii merikabu zenye zilikuwa zimejitokeza, kwa nini zote ziliisha? Si sababu wanapelekana na mwenye nguvu na uwezo. Sikiliza, na mwenye nguvu na uwezo wako ndani ya merikabu na anaenda pamoja na wao, lakini wao hawana shughuli kama kuna Yesu karibu. Haleluya.
Amen.
Walianza kelele. We bwana yangu ndio unazuia bomba isiendelee. We bibi yangu ndiye shida. We nani wewe? Hii kanisa linasengenywa sana. Ngoja nikwambie, wakati wa kusengenywa na ukiogewa ukifika utaogewa nikiwa tu hapa. Ayo. Rĩu to niĩ nĩwendetwo nĩ madhabahu ĩno na no Ngai wakũrehire. Ndũgereire mathĩna maingĩ biũ kuma ndũgereire Wanjirũ. Twarie ma. Ndũrĩ mbara ũgereire ũkoria kaĩ ningĩ wokire. Wakiwa safarini kukatokea na Yesu alikuwa hapo nda. Kwa hivyo hii safari hatuchekagi wakati wote. Tena ni hakuna micheko wakati wote.
Nyanga miguu.
Kuna wakati Mungu anaamuaga, watu wameishi hii kanisa miezi 3, 4, 5 mwaka kusema wananipenda, hawata ni mpaka wengine wanaimba wimbo hapa na wanaanza kunyenyekea na mwili hivi. Na kuniangalia sana kama mchungaji, kuniangalia kabisa. Nilijua ya mambo ya moja imeumana wakati Mungu aliniambia hiyo maji amezoea kukupa ukunywe usikunywe tena last year na. Na ndio sababu hii kanisa mmekanywa kuniletea chakula ya dukani. Hiyo sababu mmekanywa. Why? Kuna watu hatuko roho moja. Kuna mtu ako karibu kuondoka na bado anataka kuniletea mchele. Inawezekana?
Hapana.
Hey, Wanjiru tuongee ukweli. We, kuna mtu ananiogeaga hanipendi na ananichukia tu bure, hakuna kitu ati nimemfanya. Kukatokea dhoruba kuna mawi. Na nimekuambia wakati huo unakujaga.
Mama.
Na kama wakati tulikuwa na revival, wakati tulikuwa na revival kule Kizito. Kuna kichuki kilianzia kwa hii kanisa. Angalia, kichuki tu, kichuki tu. Na kimekuja kutoka Januari hapo na waleo mpaka waleo kimefika mwisho. Ukiona mtu ambaye alikuwa hapa Sunday, huyo mtu mfanye hivi. Mtu alikuwa hapa Sunday ilipita, ambaye aliripoti kwa kanisa, unafaa kumfanya kidole. Huo ni bigwa. Tena ni hao ni bigwa. Huo ni mtu bigwa. Emaje huo ni bigwa. Kimezunguka hiyo kichungi. Na kimefanya kazi sana. Unajua mtu akimalizwa na maji huwaga bado anajiona ako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe jipange nguvu wakati wote. Nimekwambia hivi, dhoruba huwaga inaku na tuma uzito ila kwa boma yako, angalia, ila kwa mambo yako ya kifedha, ila kwa mambo yako ya watoto shuleni, either in any way in your life, hata hapa kanisani mahali unakuaga hiyo kitengo huko evangelist nani ama nani ama mambo ya jikoni, unakuta kuna mtu anakuingilia tu bure.
Nakuja.
Karibu akutusi. Na hii mambo nimwambie inakujaga inakuta watu ambao wanapopita mtihani wanaenda level zingi.
Ingine.
Tena nibajua hivyo. Na umuulize mpaka hapo amesikia mambo aina gani. Nimekuambia hii Sunday ambayo ilikuwa hapa, yule mtu wote alikuwa kwa hii kanisa ndani, alishiriki hapa ndani. Haleluya. Wengine wenye uoni wakirudi tunashukuru. Lakini wakati mwingine itakuwa ngumu. Hii kanisa kuna watu mtaanza kuona wageni kutoka le.
Amen.
Imesaa ondolewa majani kanisa, imesaa puruniwa, imesaa ondolewa Kenya. Chote hakifai. Kijugi zingine ziko na huko branches. Hasiko huku. Hapa Mungu ameshamalizana napo. Ndio nimekuambia ukiona mshirika hapa alikuwa hapa kanisa Sunday, uko hapa leo. Huyo mtu usicheze na roho yake. Huyo mtu anaenda ba.
Mbali.
Eni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakipiga chombo. Uelewe kikipigwa cha Yesu chombo, ile merikabu ya Yesu, zingine zilikuwa zimemalizika zo. Kwa hivyo ukienda mtu akwambie hiyo kanisa nilitoka ni sababu ya sababu zake nyingi. Watu hao ngoja niwaambie hata boma hawawezagi. Hamjui? Ai, Wanjiru. Unaona wale watu wote wanakuja haswa mama hata huduma. Kukija mashida kanisani, alikuwa ameambiwa atasomaga hapa, atakuwa anashiriki hapa. Kukija tuma upepo na tuma hivi, tumaogeo na hapo anaogewa, anapitia tuma mavita. Unaona anatoka kanisa anaenda. Huyo mtu usijaribu kumwombea bwana yake arudi tena. Sababu ni muoga, hawezi. Kama nikuulize, kama mtu hawezi kazi ya Mungu, ataweza kwake?
Hapana.
Tusemeni ukweli. Kama mtu hapa ataogopa mawimbi na maupepo na tule tuvita tudogo tudogo, kazi ya Mungu ndio imemshinda. Ya Mungu ako mbinguni, ambaye analipanga kazi yake. Ametoka akasema sioni Mungu. Unajua kuna watu wanakuja, nimekuambia kwa hii kanisa wiki mbili, mtu anadhani atapata Prado, mwingine plot yake imejengwa, mwingine anafikiri mambo yake na mwili. But kwa Mungu alituambia kitabu ya Kumbukumbu la Torati, mambo ni pole pole.
Pole pole.
Bwana Yesu asifiwe. Na huku nje nimekuambia hivyo sababu already kichungi kishamaliza kazi yake, na utakutana na watu wengi, angalia, na utauliza mtu fulani, kwa nini hukuji church? Maneno mingi atakwambia, na sio mgeni, mgeni watakuja na hii kanisa itajaa, itajengwa ya ghorofa. Already wakati wa kuzalia Jehova Mungu ameshashughulikia mambo.
Jehova.
Sasa ni kuzalia Mungu. Wengine nimekuambia ukiwakuta na huko watakupa story mi, umwambie Mungu atakagi mastori, anatakaga uvumilie, anatakaga umgoje, na wakati wa vita ukija ita Bwana wa majeshi.
Mungu. Majeshi.
Ukiita Bwana wa majeshi kazi yake ni gani? Ni kukupigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale watu wameikuwa katika hii kanisa wakashindwa nayo, ama wengine wanakuja huduma wanashindwa nayo, wanaambiwa wafanye hivyo hawataki. Hawa watu hata ukiwa na huko nje, jihadhari.
Jehova.
Jihadhari. Nimekuambia Mungu analeta wengine. Haleluya. Wengine wapya ambao wanaweza uwezo wa kutoboa katika vita, kushinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kukaingia dhoruba kuu na upepo, akapiga chombo hata kikaanza kujaa.
Maji.
Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto. Mungu analalaga watu wa Mungu? Yeah? Kwani unasema hapana? Mungu wake analala? Na si amekupa na mfano wake? Yeah? Wanjiru, ukiuliza swali hata hoea, Mungu analalaga?
Mm.
Hey. Haya, wajose Mungu analalaga? Na si Yesu mwenyewe ni Mungu? Alikuwa amelala? Ake Mungu wa hii kanisa analalaga wakati mwingine? Yeah. Does God normally sleep? Hapa si alikuwa amelalia kabuto. Kale unalaliaga kwako inaitwa kapiro. Na alikuwa kwa usiki.
Kwa usingizi.
Na wakati amelala miujiza ikuwagi ile unafikiria. Ni kamoja kamoja pale, kamoja sababu bigu. Na mimi najuaga likifukika na akiondokea. Wakati ameondokea sasa shetani anapata uwezo wa kushughulikia wenye hampendi Mungu kabisa. Hapa maandiko imesema hata wakati Israeli walitoka katika Misri, Maandiko inasema Mungu usiku he kept vigil, hakulala. Hakula.
Hakulala.
Tunamuitaka sababu ni mzee ujiwekelea. Kai. Wewe si ukose kuomba. Si ukose kuomba na dini hivyo tumeomba hapa. Si ukose kuomba useme halalaki. Atalala. Ni maandiko liko inasema alilala juu ya kamuto. Kama alilala wakati huo, hata maishani wako kuna wakati utafika mahali uone ni kama hakusikii, hakuelewi. Kai wandiganĩirie Bwana. Merikabu zingine zote ziliisha, ile mawimbi ikakuja kwa merikabu ya Yesu, ikaipiga piga, ikaigoga goga, maji ikaingia ndani mpaka wanafunzi wake wakasema mane makira hivi. Na mimi kama mchungaji na hapo ndipo nataka mfike hiyo level ya kuniletagire mashida ambayo ni ya level yangu. Ni wajibu. Walipigana. Wakaona utakufa. Ngoja tukimbie na hapa nyuma amelala. Wakamwamsha. Alipoamka akakemea upepo na bahari akakemea upepo na bahari. Kwa hivyo alikuwa amelala juu ya mto na alikuwa amejiwekelea kabisa. Hakuwa amejiwekelea mchezo, hapana, alikuwa amejiwekelea. Wengine wote waliisha, wenye wako ndani ya Yesu, na ndio nimekuambia katika hii kanisa mahali tumefika. Mtu akutaka hapa kusema Yesu ni Bwana, amenilinda, nitaishi kwake, anafaa kujua haendi sana, hataenda sana bila mtihani. Tunapiga makofi. Hey, karibu karibu kwa mwenyewe tunaimbaga na kila bisoroge huko. Wageni wakaribishwe, wageni wakaribishwe, wageni wakaribishwe. Sasa sitaki tupewe mgeni tena na Mungu. Nataka tupewe wafanyika. Yeni. Alikuwa amelala. Na nimekuambia hivi evangelist, akilala mtu anajuaga amelala. Hata mimi kama reference najuaga akiwa amelala. Na akilala kuna umananga. Unajua akilala kuna mambo ingine ni bigu linapitaga inaitwa bigu. Wakati mwingine bigu uzima inakosa kuenda. Haiendi na haiendi. Inaposimama hivyo inasimamaga kila mahali. Ndio mwimbaji akaimba fulani ambao ninampenda. Hii ni akiuga atiriri. Oimire gwitũ tondũ we ndwarĩ witũ. Thĩna wa gũtuĩte witũ ndwarĩ witũ. Igũrũ rĩa rũgama rĩ, mathĩna marĩa arĩ namo tondũ mambĩte gũkinya mũico mangĩ moka no weherei. Maandiko inasema alikuwa amelala na nimekwambia Mungu akateritoa wana Israeli Misri. Usiku huo hakulala. Hakulala. He kept vigil. Ukiulizwa kama Mungu hulala, wewe sema ndio na uondokee na uache siasa za watu. Si hapa maandiko inatuambia. Na akilala hata hii kanisa watu fujo. Hey, sioni Mungu. Sioni Mungu na sivumilii tena. Hakuna watu wametoka kwa hii kanisa wanasema sioni hata anaenda huduma kwingine. Anadhani ni sisi shida. Angalia. Anadhani sisi shida. Biku yake kama ni ya Emmanuel, ikifungika imefungi. Akilala amelala. Lakini kuna wakati unamuita anaamuka na mambo inabadilika. Ndio sababu lazima tuishi kwa mao.
Maombi.
We, nimeongea maandiko. Yesu alilala kwa mto. Mungu mwenyewe kule Misri, he kept vigil the whole night. Kwa hivyo kuna mausiku ama mauchana unaweza kuta Mungu hana shughuli yako. Hana shughuli. Unapitia. Wanaisraeli kuna mahali walifika wakapitia kwa jangwa. Mungu ndiye mwenye maji na hawapei. Walipokuta maji wakakuta ni machungu. Wakapaita Mara sababu ya venye iko machungu. Mpaka wakaambia Musa, nike Musa. Nike Musa. Kwani ulitotoa Misri kuja utuue huku? Hey, turudishe tukakula marenge na mafufu yake. Inaitwa kitoweo. Mnapika kitoweo manyumbani? Kitoweo ina consume viazi, marenge na madi.
Mandizi.
Nataka kujua Misri kulikuwa kuna kuliwa nini, ni matoke angalia. Gitowero. Ni githubu mwega ĩ. Wewe mwana wikore mtũrĩinĩ wacoka Misiri hani kwaria marenge ũkeira. No nĩ twega tũthondekaga mwĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa amelala walipomuita akaamuka. Maandiko inasema, sikiliza, kimalizia. Amelala juu ya mto akamwamsha. Sikiliza, ni wakati wako kuombaga wakati wote. Unapoona unahitaji Mungu, muamshe. Mambo ibadilike. Hata hizi ukifikiria ati utakaa from Monday kesho, jana ni Monday. Ati uko na kitu uko nacho unataka kuja huduma Thursday ndio uombe. Wakati mwingine omba, omba. Amsha Mungu wako, mwambie hapana Mungu, kuna shida maha. Alilala. Maana inasema Wakamwamsha wakamwambia, mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Niwaulize swali moja, hebu niwaulize swali moja. Kwa nini Mungu hukubalisha mambo hiyo? Unakuta katika ulimwengu wa roho mtu nadhani ni merikabu kulingana na maongeo yake na venye anafanya kazi yake kanisani, kujitolea miezi fulani ama wiki fulani, alafu anafika mahali anaroga kanisani. Ni Mungu hanaka haja na yeye ama nini huwa nadhani kinaendeleaga? Eh? Niwaulize swali, si kanisa ni mzuri?
Mm.
Si watu kuja church ni vizuri waabudu Mungu na wamuinue?
Mm.
Kwa nini nafika mahali Mungu anasema kuna kichungi na kweli tunaona kuna watu hatuoni tena kanisani? Kwa nini anasemaga hivyo? Kwani hawapendi?
Nawapenda.
Eh?
Nawapenda.
Kwa nini anakubaliza watu mamia wakufe mahali fulani in the name of the church na bado wako uhai? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu hii Kenya lazima kila mtu atafute kanisa anafaa kusoma muda wote dunia.
Duniani.
Hii kuendaenda sana ndio kuletea watu shida. Sababu niko na mashida, hiyo kanisa ni kama baraka zimefungwa hapa. Mnakumbuka nikiachilia laini zote za manabii wote. Hakuna mahali laini ya mtu iliguswa na ya mwingine. Hivyo ni kumaanisha kila mtu ako na baraka za na laini yake kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikimalizia inasema si kitu kwako. Kwa hivyo wanamuuliza si kitu kwako wewe mwalimu. Ile napitia. Sasa sijalipa rent. Sasa si angalia, sijalipa school fees. Sasa sina nguo, sinaishiwa na nguo. Sasa kuko hivi kuko hivi. Why God? Why God? Haleluya. Ni sababu mashida ndio inaweza fanya tu Mungu ajue walio wa dhoruba.
Amen. Wake.
Angalia, maupepo, kuongewa, kunenwa. Bwana asifiwe. Na niye anakubalishaga unenwe. Na kama umenenwa hivi karibuni kwa hii kanisa, ulikuwa tu unenwe. Ndio roho yako
Angaliwe.
iangaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipakana matope mchana, hata sisi wakati mwingine huwa tunapatana na matope. Bwana asifiwe. Sio kitu kwako kuwa tunafanya nini?
Tuangamia.
Tunaangamia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo usiulize Mungu swali ya kwamba fulani ndio alikuwa mwanakwaya mzuri, ndio alikuwa nani mzuri, nani mzuri, sijui mwanayudhi mzuri, sijui mzuri. Hapana. Mungu akiamua hiki hakivai, hakivai.
Kivai.
Hiki hakivai, hiki kinaliga. Oh, datiri. Ngoja ni. Na anakujaga tu analeta tu mambo. Na unasikia mtu akisema hiyo kanisa sikuji sababu iko na vita nyingi. Hii kanisa iko na vita gani ndani Wanjiru? Yeah? Iko na vita gani ndani? Kanisa iko na vita iwezi kuwa imezaa namna hiyo na iko na branches. Haleluya. Nimekuwa nikituma Mungu na Mungu kanisa za mbali zingine ndio watu waone hapa sio mimi na dumigi. Ni Jehova mwenyewe.
Mwenyewe.
Na akiamua kuja kutest somebody's life lazima akuje na hatazuiliwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wenye ambao ni waoga, wenye ambao husema tuna mdomo lakini ndani yao hakuna mafuta, hakuna chochote kile, tunawajuaga mashida ikiingi maupepo na tumabibi fulani.
Ingia.
Haleluya. Na nimekuambia from last Sunday yenye iliisha tarehe 7 huu mwezi wa 5 2023. Yote ilikuwa hapa kanisani hili. Rafiki yako ama nani? Baada ushukuru Mungu sababu amedumu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na sasa utaona kanisa la Mungu likiendelea na kuinu. Bwana asifiwe. Sababu haliwezi inuka na watu wengine, hapana. Kama uzai huzai. Maana inasema akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Kwa hivyo walipoamka, walipomuita, sababu kuitana ni sana, unafaa kuitana bila kujua amelala ama hajalala. Wewe ita.
Tano.
Wewe itana kabisa. Walipomuita akaamuka, akakemea upepo na bahari ikatulia, akakemea mashida, akakemea maubaya, ikatulia yote. Lakini ujue ikitulia ilikuwa imemaliza chochote hakifai.
Kivai.
Na nimekuambia hii kanisa uandike ka history. Angalia, uandike ka history. Mungu amekuwa akisema kuna kichungi, amefanya kazi gani? Amefanya tayari. Already amefanya. Kuna watu walikuja hapa wakijifanya watumishi. Watumishi. Na nikawaweka hapa. Nikajua si umesema ni mtumishi. Hey, kaa hapo. Hatuendi mbali bila kujua ni mtumishi. Shima shida ikaja. Shima shida ikaja. Hata wengine waliambia wakienda. Sababu sio merikabu, ni umma tu, ni mtu wa kawaida.
Kawaida.
Unajua kitambaa mnafunga kama wamama inaweza kufanya mtu wa maana, lakini ndani inapewa kwa everybody pale. Funga kitambaa. Katibu wa Jose. Funga. Nikamwambia wewe ni mtumishi. Hey, kaa hapa. Hii sina roho, sina shida na kuachilia watu mimi. Kaa hapa mpaka Mungu anene. Badala ya nene ni mtu kushida akisema yeye anapitia kwake, kwao, kila mahali.
Badala atumikie Mungu kwa kubadili. Finally Njoroge amesema mchungaji, mimi nitazidi kusema. Ai, Wanjiru, wewe uone mtoto amelala na masaa ya shule imefika na haamuki, hautaoga na huku. Waamuka nini? Na mchungaji kama mimi niko na uwezo wa kuongea maneno mingi sana nikiwa ndani ya roho. Wewe na ukisema tu niliongea. Niliongea ndio uamke. Ni kwa hivyo ukiona mtu alikuwa kwa hii kanisa na huko nje umuoni tena, wewe hata kama utajaribu kumwambia arudi. Mbele ya Mungu chenye amemalizana nacho amemalizana na chenye najua ni ya kwamba mafuta ya Mungu haipoteagi. Mbegu za Mungu waka asipotee.
Posee.
Haleluya. Tena ulize neighbor amepitia magani mpaka huo muda wote. Muulize hiyo swali. Kuna wakati umesikia kuvaketi hii kanisa? Bali nasema alipoamka alikemea dhoruba na mawimbi na akaiambia inyamaze, na ikanyamaza na ikatulia. Haleluya. Kukawa shwari. Na merikabu Yesu ikafika pande nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna merikabu zinafikaga zilizo ndani ya Yesu. Bwana asifiwe. Ukiona merikabu nyingine iko na mambo ni yenye napitia inazuia nikuje church, ni yenye nimeona huko, ameona wapi? Si akuja tuambie ameona wapi. Ukiona nyoka niambie umeona nyoka kwa ndoto. Yaani ukiniona mahali na bibi ya mtu mwingine tumetoka lodging, si useme. Unaona nilienda mahali nikakuta mchungaji ametoka restaurant na bibi yako na nguo nusu, nguo mbaya. Na walikuwa wamehagiana, ukauge. Lakini sio ile.